Salamu wapendwa, I hope mko poa na mnaendelea salama. Karibu jikoni tuandae choclate cake ambayo ni tamu sana na ni rahisi kuandaa. Kama wengi mlivyoniomba recipe, basi hii hapa na nina imani mtaenjoy. Kama hauna mashine, tumia chombo cha kawaida na mchapo. Kwenye chombo chako utaweka siagi kikombe kimoja, sukari kikombe kimoja, kisha utakwenda kuchanganya hadi mchanganyiko wako uwe fluffy au mweupe kama unavyoona hapo. Baada ya hapo utakwenda kuongeza mayai manne, ila weka moja baada ya jingine huku ukiwa unachanganya. Kisha utakwenda kuongeza unga wa ngano kikombe kimoja, baking powder tablespoon moja. Utachanganya vizuri, utakapokamilika utauweka pembeni. Kisha kwenye chombo cha tofauti utaweka kikombe robo cha maji ya vuguvugu, utaweka cocoa powder vijiko 5 na kahawa kijiko kimoja. Changanya vizuri hadi mchanganyiko wako mlaini kama hivyo hapo unavyoona. Kisha utakwenda kuchanganya pamoja na ule mchanganyiko wa unga. Na baada ya hapo utakwenda kuchanganya vizuri hadi uchanganyikane kabisa, na unaweza pia ukasaidia kwa spatula kama hivyo unavyoona. Baada ya hapo utakwenda kuweka katika baking tin ambayo umeshaipaka siagi na unga kiasi, na utakwenda kubeki kwa moto wa 180 kwa dakika 45 hadi 50 au hadi kijiti kitakapotoka kisafi. Pembeni utaweka sukari nusu kikombe, cocoa powder nusu kikombe, maziwa kikombe kimoja. Changanya vizuri kisha anza kupika kwa moto wa taratibu. Utakapokuwa mzito mchanganyiko wako kama hivyo, zima jiko, ongeza siagi, changanya zaidi, weka pembeni upoe. Keki itakapokuwa tayari kama unavyoona hapo, utaitoa kisha acha ipoe. Kwa hiyo keki iwe imepoa na hii glaze yako au chokoleti yako iwe imepoa. Baada ya hapo utasambaza kama hivyo juu ya keki na tayari utapata keki ambayo ni nzuri sana. Kama ninawaona wale wapenzi wa sukari. Nina imani umependa hii recipe na hautoacha kujaribu. Wako wale watu wangu, nina imani hawataniangusha. Na nina imani pia utapenda hii recipe. Hadi wakati mwingine, ninawapenda sana. Shukran.